Nadhani siku ile ambayo nilitangazwa ndio siku ambayo pia nilipata taarifa. Nilikuwa natoka kwenye kipindi usiku, mkurugenzi ama director Makau akanitumia message WhatsApp akaniambia, "Juma, kesho nakuhitaji uje ofisini tuonane." Sikujua ananiitia nini. Nilijua labda kwa sababu na project na yule ana shule na Fountain Gate kwa ujumla football, nikajua labda anataka kitu tukahojiane na nirushe. Kwa wakati nimefika pale akaniambia, "Juma, nahitaji ni unisaidie kuwa afisa habari." Nikastuka kidogo kwa sababu mimi huwa sio napenda sana kuzungumza redioni kuliko kuzisemea club, na ndio maana kule Mwanza wakati fulani nilikuwa natafuta na hizo fursa zinakuja, lakini sitaki kuzifanya. Kwa hiyo nikastuka, nikamuuliza maswali mawili. Swali la kwanza nilimuuliza aliyekuwepo amekuaje, maana nataka kunipa majukumu, aliyekuwepo amekuaje? Na swali lingine nilimuuliza malengo ambayo yeye amefikiria nini mpaka kunipa kazi, lakini akanijibu tu kwamba anadhani ninaweza nikamsaidia na aliyekuwepo labda amefanya vizuri lakini hajafikia target. Kwa hiyo baada ya pale tukazungumza, kuna terms tuliagree wote kwa pamoja, nitafanya majukumu, nitaishia wapi majukumu yangu na nini, nikaona tunaelewana. Kwa hiyo pale pale nikamwambia basi sawa, kwa sababu umehitaji kufanya kazi na mimi, nikaitika kufanya kazi. Lakini si mara ya kwanza mkurugenzi kuniita kama anahitaji kufanya kazi na mimi. Wakati natangaza mechi zake kule Ruangwa aliniita pia akaniambia, "Juma, nahitaji uje ufanye kazi kwenye media yangu," ana ile FGA TV. Akaniomba, nikamwambia hapana, niko busy sana, sitopata nafasi ya kuajiriwa tena upande mwingine na redio yangu, lakini kwa kukusaidia, kwa sababu niliona ni mtu mzima na ameona nina kitu, nilimwambia nitajitolea kwenda kuwa train wale vijana wake na kwenda kutengeneza content ili wao wanarusha. Na ndio maana kama watu wanakumbuka, kuna nyakati walikuwa wanaona wanafunzi na wafundisha, nilikuwa najitolea kwa sababu sikutaka kumwangusha, kumsaidia. Kwa hiyo mara ya pili aliponiambia tena swala la afisa habari, nikaona basi huyu mtu ananihitaji, ngoja niitike, na mimi maisha yangu ni football. Kwa hiyo nikakubali, na siku hiyo hiyo nikatangazwa kuwa afisa habari mpya. Ni sehemu ya vitu ambavyo tulidiscuss. Sipendi sana kuweka wazi yale tuliyozungumza kuhusiana na namna gani nitakavyokuwa nafanya kazi, lakini iko clear kwamba mimi natangaza vipindi vya michezo na nasoma habari kwenye redio yangu. Kwa hata redio yangu baadaye waliona kwamba hakuna sehemu ambapo kazi itakwama kwa upande wa station, lakini eneo la media ni kubwa sana Fountain Gate, kuna vijana wako pale. Kwa hiyo mimi ninawasaidia kutengeneza vitu mbalimbali, ku create idea, tunatengeneza hizo content, na mimi na connect na media mbalimbali. Kwa hiyo unaona nafasi yangu kule siko full time sana kwa maana kwamba lazima niwepo Fountain Gate. Yani mimi naweza nikawepo hata nje ya Dodoma, lakini kazi za Fountain Gate zinakwenda kwa sababu tuna magroups. Ninasema hii idea itengenezewe kitu fulani kifanyike, kinapelekwa kwenye utekelezaji, na shauri tufanye kitu fulani, media huku natakiwa vitu fulani viende, na mimi naendelea na majukumu yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tulikubaliana ambavyo havinibani sana kwa upande wa Fountain Gate, na redio yangu pia havinibani sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakwenda vizuri, na lengo ni kwamba tufanye Fountain Gate iwe timu nzuri na inayozungumzika na wafikie malengo yao yale ambayo wanategemea kupata kutoka kwangu. Bahati mbaya ama nzuri, sikujua plan zile targets za aliyekuwepo, walipeana target zipi, lakini ukitazama ni kwamba sisi watu wa media tunajua ile ni taasisi kubwa inatakiwa izungumzwe. Fountain Gate ikienda over one week haija apia kwenye vyombo vya habari, ujue basi iko chini. Kwa hiyo sisi tunakiwa kwamba kila siku kila siku tuna produce content pale. Kuna mashindano mengi yanafanyika, sasa hivi kuna corporate league, watu wajue yanafanyikaje. Kuna under 20, kuna under 17, kuna senior team. Sasa mazoezi yanaendelea, lazima pia tuambie watu. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba inawezekana vitu vilikuwa vinaenda, lakini kitu kikipita maybe one week hamjaambia watu kinachoendelea. Mfano usajili pale katikati tulikuwa tunaona hatujui wachezaji wangapi wamesajiliwa Fountain Gate, wametokea vilabu gani, wametia kandarasi ya miaka mingapi. We have to tell the mass kwamba tunawaambia kupitia nini, kupitia magazeti, kupitia kwenye radios, TV. Kwa hiyo kwa connection nilizonazo mimi nadhani kwamba lazima sasa ifike sehemu ambapo Fountain Gate tunaweza tukawa tunawazungumza ama tunawasema kila kila wakati. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Nadhani kilikuwa kifanyiki na ndio tunakwenda kukifanya kwa sasa hivi. Nadhani vijana tufanye kazi. Ukifanya kazi na anayetazama, ukifanya kazi utakuwa na fursa nyingi. Mimi TFF wameniita nikaenda kutangaza mechi zao. Tena mpaka sasa hivi mimi ndo natangaza mechi za TFF kupitia online radio yao. Kuna waandishi wangapi Dar es Salaam? Ina maana na huko pia nimefanya figisu. Unaelewa eh? Lakini mimi ninaiandikia African Soccer Updates ya Afrika Kusini. Huko pia nimeenda kumfanyia mtu figisu. Na hata yeye ambaye alikuwepo Mtweve pale alimfanyia yeye figisu. Sidhani kama ni kweli. Yule ni mtu ambaye ana taasisi na ana produce ajira kwa watu, anagawa fursa. Ukionekana una kitu watu watakuita. Nadhani bidii na ninavyofanya kazi inapelekea watu waone kwamba Juma ana kitu na anaweza kufanya. Na hata Mwanza pia, wakati nafanya kazi Mwanza, Alliance aliniita, bwana njoo tufanye kazi kwa karibu. Pamba waliniita nifanye nao kazi kwa karibu. Sijawahi mimi kwenda kupigania negative nafasi ya mtu. Lakini nadhani kwa sababu nafanya, inawezekana nafanya kitu kizuri watu wanaona. Na mimi niwaambie watu wanaosema, nimeona watu wengi wanasema, niseme tu kitu kimoja, sikutaka kusema kwenye kitengo chetu pale, akawa anakosekana mtu wa picha. Sasa mkurugenzi ananiuliza, Juma, mtu wa picha tunafanyaje? Unajua nimempropose nani? Nikasema no, nadhani Ali ambaye alikuwa kwenye nafasi, mtu sahihi zaidi alikuwa kwenye kituo, anaweza akatusaidia sana. Kwa hiyo kama ningekuwa nimefanya figisu basi bado nisinge propose kwamba hawepo. Kwa hiyo mimi sijafanya nani, na kama nilivyosema sikuwa na lile wala lile, nilivyoitwa nikaitika. Kwa hiyo vijana tukifanya kazi kwa bidii, fursa zitakuja nyingi na tutazifanya nyingi nyingi. Unaweza ukafanya kazi zaidi ya 4 mpaka 5. Hapa ningesema kuna project nyingine nikiwa nikafanye pia ya South Africa ya radio moja ya Kiswahili. Sasa huko nimemfanyia nani figisu, lakini inawezekana wao wanafuatilia kwamba who is Juma na kuna kitu nafanya naweza nikawasaidia. Lakini katika mtazamo wa kawaida ile timu nadhani iko kwa wananchi, ndio maana yule mkurugenzi kaleta timu Dodoma. Angekuwa na uwezo wa kuchukua timu akapeleka Dar kama ambavyo kuna campus nyingine ya Dar ama Gairo ama Morogoro na kadhalika, lakini kaleta Dodoma. Kitendo cha yeye kuleta Dodoma, kuna wana Dodoma wanasoma pale, kuna watoto wana Dodoma wako pale, kuna vitu kama hivyo na something like that. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu iko kwa wana Dodoma. Lakini eneo la pili mimi ninachokwenda kufanya, unakumbuka hii Dodoma Jiji kuna wakati haikuwa na mashabiki kabisa na watu walikuwa hawaendi kabisa viwanjani, lakini ilifika stage ambayo mimi na wanadodoma pamoja na waandishi wengine wa habari tulifanya kazi kubwa sana. Tunahamasisha kwenye media zetu, tukatengeneza, tukafungua matawi. Mimi na radio yangu ndiye mtu nilianzisha kampeni ya kufungua matawi na matawi yote yakawa yanafunguliwa pale AFM. Watu wakajaa, watu wakajaa. Leo timu ya Dodoma imeonekana iko kwenye masikio na macho ya wanadodoma, na niwashukuru sana. Kuna watu wengi kina Mfaume walijitokeza wakanipa ushirikiano na wakatoa ushirikiano kwa waandishi wengine. Kwa hiyo inawezekana watu wanaona iko kwa wanadodoma, lakini kwa sababu labda wengine hawajapata fursa ya kupata kazi kwenye eneo hilo, wengine hawajashirikishwa njoo ufanye kitu fulani. Lakini mimi nadhani sisi kama wadau wa michezo tufanye kitu kimoja. Ile ni timu iko Dodoma. Ukiona kuna fursa, kuna mawazo, tupeleke. Yaani mfate yule. Mimi sijawahi kufanya kazi na Makau, lakini kwa mara ya kwanza nafanya naye kazi nimegundua ni mtu ambaye anapokea sana mawazo. Tufikirie kwamba ile timu iko Dodoma, tunawezaje kuisaidia ikapanda? Tunawezaje kuisaidia ikawa na mtaji mkubwa wa mashabiki? Kwa hiyo watu wajitokeze. Yaani nenda peleka wazo, au kama uwezi kumfikia sasa mimi ni afisa habari pale, njoo Juma, tunaweza tukafanya 1 2 3 kwa manufaa ya wanadodoma, alafu tuipeleke kwenye utekelezaji. Mimi naamini sana kwenye mawazo. Ukiwa mtu mmoja uwezi, mkiwa wengi mkaleta mawazo mkapeleka kwenye utekelezaji mnafanikiwa. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba labda timu haiko kwa Dodoma, yawezekana hawapo kwenye timu, hawajapata fursa ya kuingia kwenye timu. Na mpira kwenye football ya Tanzania kuna mambo mengi sana. Lakini je, wangapi wamewahi kupeleka wazo kwamba director, kwa nini usifanye hivi? Alafu haikufanyika. Sasa uone mbona tunapeleka mawazo yetu hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo nadhani tuendelee kupeleka mawazo mengi zaidi ambayo ni productive, alafu tukiyapeleka kwenye utekelezaji tutafanikiwa. Na mimi moja ya kitu ambacho nawaza zaidi ni kwamba nguvu iliyotumika kusupport DFC Mpaka DJFC ile nguvu sasa tukipeleka Fountain Gate tukawaunganisha Dodoma hapa kuna watu wa Kereketo wanafanya kazi kubwa sana, barabara hizi za namba, kuna watu wanapenda mpira. Tunawarudishaje kwenye mpira? Lazima tutengeneze vitu vizuri na timu icheze vizuri na timu ipate matokeo. Ikianza kupata matokeo tukiwashawishi itawezekana. Kwa hiyo mimi naamini waliosema hivyo wana maana yao kubwa, lakini wanakaribishwa kwa mawazo, walete mawazo, walete mawazo na kazi ifanyike. Watu wengi wamenifahamia Dodoma baada ya mimi kuhamia hapa. Nina miaka 2 sasa, lakini nimekaa zaidi ya miaka 5 Mwanza kule nikiwa nafanya mambo kazi hizi za habari. Mimi ni mtu ambaye napenda sana ushirikiano, na ndio maana hata baada ya kuja huku nilikuwa nashirikiana na timu nyingi nyingi. Nimeshirikiana na timu wakati Pamba inatafuta kwenda daraja la pili na la kwanza, tushirikiana sana kina Ali Malibai kule Alliance, tumeshirikiana kwa kiwango kikubwa. Toto African tumeshirikiana pamoja na kwamba imeshuka, timu zote zile tumesaidiana. Lakini na mpira wa Tanzania mimi napenda sana kushirikiana. Kwa wale ambao wanijui, mimi sipendi majungu. Mimi napenda sana kushirikiana. Yaani badala ya watu kukaa vijiweni kujadili, watu waje tushirikiane. Yaani ukiniona na kwenda kinyume na nini, watu wanaleta ulete Juma hapo unakwenda wrong, tunarudi katika mstari ulionyoka. Lakini mimi ni mtu ambaye naamini kwenye ukweli. Yaani niko straight, niko straight. Kuna kazi nyingi sitaki sana kuzifanya, lakini kuna wakati ilifikia mimi nimewahi kufukuzwa kwenye press conference ya wanahabari kwa sababu nilikuwa sitaki, kwa nasema no, this is wrong. Kwa hata pale katika kituo changu cha radio na hata kwenye hicho kituo ambacho nimepata kazi kama afisa habari, napenda vitu vinyooke. Yaani tukikubaliana kitu tufanye kitu. Kama kuna maoni napeleka, kama kuna mtu ana maoni analeta. Haya mambo ya kona kona, mtu anarudi anazunguka anakwenda kusema no, mimi kwangu hamna. Sina rafiki wa kudumu, sina adui wa kudumu, kwa sababu napenda sana tufanye vitu ambavyo vimenyooka. Lakini pia niwaambie watu, mimi nimekaa kwenye industry miaka 7 sasa. Nilikuwa na ripoti habari mbalimbali, naandika sports, nimetengeneza fan base kubwa kanda ya Ziwa na kanda ya Kati sasa. Lakini pia nimekuwa nikishirikiana na wadau mbalimbali na viongozi mbalimbali wa mpira katika nchi. Kwa hiyo wale ambao ndo pengine wanaanza kunifahamu wanatakiwa wajue kwamba mimi napenda sana kufanya kazi, na ndio maana hapa unaona nimepata kazi nyingine. Mimi ni washukuru sana, nikushukuru, lakini niwaombe wana Dodoma waje tushirikiane, tuipandishe ile timu kama tulivyoshirikiana kuipandisha Dodoma Jiji FC ambayo leo inaleta fahari kwa mkoa wa Dodoma, na tumefanya kazi kubwa sana bila kulipwa chochote. Kwa watu waje pia tufanye kazi kubwa kuipandisha Fountain Gate. Malipo yatakuja baadaye, lakini tuifanye kazi, tuifanikishe kwanza.